Na chama cha walimu cha KUPPET katika kaunti ya Nandi pamoja na viongozi kadhaa wa kisiasa wa eneo hilo wamepinga mpango wa serikali wa kuorodheshwa upya kwa maeneo yaliyo na mazingira magumu ya kuendesha shughuli za elimu, wakionya kwamba hatua hiyo itawanyima maelfu ya wanafunzi na walimu marupurupu ama marupurupu muhimu iwapo utatekelezwa bila mashauriano. Wakizungumza katika shule ya sekondari ya Kimwani eneo la Tinderet, viongozi wamekashifu vikali mpango huo ambao unapanga kutekelezwa kwa haraka na bila uwazi. KUPPET inalaumu serikali kwa kupuuza washikadau wakuu katika maamuzi, wakisema hatua hiyo itavuruga shughuli za elimu katika maeneo mengi iwapo haitaangaliwa kwa umakinifu.
Through the Equalization Fund of Article 204 to increase the number of hardship areas in Nandi County. I'm pushing for that amendment. Ndio walimu wetu, si walimu peke yake. In fact, I'm being very fair. I'm pushing that all civil servants, including teachers, in Nandi County, there are so many challenges that we need to increase hardship areas so that our teachers and civil servants can get more areas ya kuwa motivated.
The moment it is done away with, then forget about the quality of education in Tinderet. Teachers will move from this region because this is really hardship.